La Mungu tena ni chakula cha uzima. Biblia unapoisoma lazima usikie sauti ya Mungu. Kama utasikia sauti ya mwanadamu kwenye Biblia, kimbia nenda kwa mchungaji, mwambie nasikia sauti ya mwanadamu napoisoma Biblia, niambia kanywe pombe kidogo, nenda kapigane kidogo. Lakini ukisoma Biblia unasikia inakwambia amani, amani na kuwapenda wengine. Biblia neno la Mungu iletayo uzima kwenye maisha ya mwanadamu. Inakupasa kuwa na Biblia kwa lazima, si kwa kupenda. Lazimisha akili yako na mikono yako ikapate kununua Biblia. Sheria yetu ni hii hapa. Kwenye nyumba ya uganga utakuta sheria yao ni tunguri. Tunguri kubwa imesimama kule. Hakuna mganga bila tunguri, na hakuna Mkristo bila Biblia. Soma neno la Mungu. Amen. Amen. Usipende tu kusomewa Biblia, tafuta usome. Kama unajua kusoma, soma Biblia. Amen. Soma Biblia ili ikusaidie kwenye maisha yako na watoto wako na kizazi chako. Amen. Jana nilisema nitashuhudia baada ya tena, nitasema nitashuhudia vitu kama vitano au vinne hivi, si ndio? Wangapi wanakumbuka kitu cha kwanza? Leo nilisema nitashuhudia kitu gani? Kama ukumbuki sishuhudii. Ndio. Ndio. Kutumia mguu. Tena sema. Amen.
Ulivyokuwa unaharibu biashara.
Nilivyokuwa naweza kuziharibu biashara za watu. Na kingine nilisema vitu kama vitano vinne hivi. Kingine, kwa hiyo tutaishia hapo hapo kwa leo. Tumia fimbo. Mwingine? Yeah? Kutumia mimba za kuweza kuwa biashara za watu. Mmoja amesema hapa. Nilisema jana hiyo kweli? Nilisema njia gani ambayo alikuwa anatumia kuua watu? Naam. Hebu nikumbushe nyingine. Usiponikumbusha naishia hizo tatu. Fanya mtu kuwa kichaa, mchungaji ameenda kuwasaidia nyingine. Haya, ngoja tuanze kulisema neno la Mungu kwanza, litupe mwongozo ili tufikie hapo. Na leo nitazungumzia, najua nataka nizungumzie kitu kimoja kinasema imani ni kuwa na uhakika wa kile ambacho unataka kitokee. Ndio ujumbe wangu wa jioni leo. Sema imani, imani ni kuwa na uhakika wa kile unataka kitokee. Imani ni kuwa na uhakika kabisa wa kile unataka kitokee kwako. Jioni hii unataka nini kitokee kwenye maisha yako? Basi amini. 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 Kile unataka kitokee kwenye maisha yako jioni ya leo, amini. Amini. Amini tu. Kama una mambo mengi ya kufanya, nishikie kitu kimoja kuamini jioni ya leo. Nishikie kuamini jioni ya leo. Kama hauna mambo mengi sana, nishikie neno kuamini jioni ya leo. Amini. Amini tu, utauona mkono wa Mungu. Tuliangalia neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, kana kwamba tunayaona haya hapa yametokea. Imani ni kuwa na uhakika wa kile ambacho unataka kitokee. Unakiona kwa imani na unatambua kabisa kwa imani hichi kinatokea na kinatokea. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Imani hiyo sio kitu kingine, imani. Imani. Na mstari wa pili unasema, maana kwa hiyo wazee wetu walitushuhudia. Mstari wa tatu, kwa imani Twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu visivyoonekana vilifanywa kwa vitu visivyo dhahiri. Amen. Kwa imani ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Si tuliona eti babu zetu walituambia waliona Mchina mmoja alikuja na ngazi, kama tunavyoona wamejenga madaraja, wamejenga vitu mbalimbali. Hapana, bali kwa imani Biblia inasema baba zetu walishuhudia ya kwamba kwa imani ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Pasipokuwa vitu dhahiri, ulimwengu ulifanywa kwa neno la Mungu ukawepo. Kwa mfano mzuri kabisa, nije mfano mzuri, mtu alianza kutengenezea kiti hiki hapa, hiki alianza kwa imani, akaona kiti ambacho utatengeneza kitakuwa namna hii, na nitaweka marembo kama haya, nitaweka ramani ya Tanzania, nitaweka na mikoa, nitaweka jina hapa taifa letu, rangi itakuwa ni kama hii. Alitengeneza mkoba huu, alianza kuwaza moyoni, nitatengeneza mkoba wa design hii. Picha ilianza moyoni, rohoni kabisa. Alianza kwa imani, akatengeneza picha hii. Kwa imani akaona picha ya mkoba, na baadaye ilianza kutokea dhahiri. Akaunda mkoba huko hivi, akaweka matundu pale, akaweka kacheni kidogo, akaweka na matundu tunne, akaweka na mikono mirefu na zipu, akaweka namna hii, akasema nyeusi itafaa. Lakini tendo hili lilianza katika imani. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Je, unatarajia nini jioni ya leo kitokee kwenye maisha yako? Unatarajia nini kitokee kwenye afya yako? Unatarajia nini kitokee nyumbani kwako? Unatarajia nini kwenye biashara yako? Unatarajia nini kwenye afya yako? Unatarajia nini katika wokovu wako? Unatarajia nini kutoa maisha yako kwa Yesu jioni ya leo? Ni kuwa na imani, ndio kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini tunaona waziwazi. Tumbo lako halina mtoto, unasema leo ninapokea mtoto katika ulimwengu wa roho, na unaketi katika imani, unasema nilipokea mtoto katika ulimwengu wa roho na ninatembea napokea huyo mtoto, na kisha unaenda kupokea mtoto. Inawezekana uko hapa, tumbo lako limefunga lisai. Nataka nikwambie jioni ya leo, kama unaona mtoto, endelea kuona mtoto jioni ya leo, maana mtoto ni wa kwako katika imani. Jioni ya leo, tarajia nini unataka kitokee? Nataka niseme ya kwamba imani ni kuwa na uhakika. Unatarajia nini kitokee kwenye maisha yako? Unatarajia litokee gari, unatarajia litokee nyumba, unatarajia kiwanja, unatarajia kununua mavazi fulani, unatarajia elimu nzuri ya watoto wako, unatarajia elimu yako mtoto, unatarajia biashara yako, unatarajia nyumba yako yenye kwenda juu zaidi. Sikiliza nikuambie jioni ya leo, ni kuwa na imani, ni kuwa na imani, ni kuwa na imani, kwa sababu imani ndiyo msingi wa kupokelea, ndiyo mikono ya kupokelea, ndiyo mikono ya kupokelea baraka zetu, kupokelea uponyaji wetu, kupokelea maisha yetu na uzima wetu ni kupitia njia ya imani. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, Biblia inasema katika kitabu cha Marko, yupo mwanamke mmoja aliyotokwa damu miaka 12. Biblia inasema yule mwanamke alitokwa damu miaka 12, na siku moja alipokuwa anaumwa, Biblia inasema alitibiwa kwa waganga wengi, walimchanja viwembe lakini haikufanikiwa. Walienda wakakwenda kwa madaktari hawakufanikiwa, wakatoa mali zake, akatoa mali zake na hazikumfaidia chochote. Lakini Biblia inasema siku moja, sema siku moja, siku moja aliposikia habari njema za ufalme wa Yesu, habari za ufalme wa Mungu, Yesu akisema habari za ufalme mahali fulani, ndipo akasema ya kwamba nitapita kwa nyuma, nitapita kwa nyuma katikati ya mkutano huu, niende nikaliguse vazi la Yesu, niende nikaliguse vazi la Yesu, niende nikaliguse vazi la Yesu. Kumgusa Yesu ilihitaji nguvu, ilihitaji mamlaka, ilihitaji uwezo wa kuvuka viambaza vya dini, kuvuka viambaza vya mila na desturi, kuvuka Viambaza vya tabia, kuvuka viambaza vya hila. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, yule mwanamke akaazimia moyoni aliposikia habari njema, akaona magari yake ameuza, nyumba tu bado labda kuuza, ameuza mali zake zote, wala haikumfaidia chochote. Sikiliza jioni ya leo, iko nguvu katika imani, iko nguvu katika imani. Imani ni kuwa na uhakika wa jambo litarajiwalo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, kana kwamba tunayaona wazi. Je, unaona nini jioni ya leo? Unaona nini jioni ya leo? Sikiliza nikwambie, ninaona uwepo wa Mungu mahali hapa, ninaona uwezo wa Mungu mahali hapa, ninaona ukuu wa Mungu mahali hapa, ninaona mamlaka ya Mungu mahali hapa. Sasa Bwana ataenda kutikisa mahali hapa, ataenda kutikisa mahali hapa. Sikiliza jioni ya leo, sikiliza nikwambie jioni ya leo, Mungu anakuonea huruma. Umeteseka muda mrefu, umepitia mateso muda mrefu, lakini Bwana atashuka kama alivyoshuka hemani jangwani, atatikisa maadui zake. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, yule mwanamke akasema, nitapita kwa nyuma na mimi nitaenda kuligusa vazi la pindo lake. Kuligusa pindo la Yesu inahitaji mabavu, kuvuka viambaza vya mila na desturi, kuvuka kwenye viambaza vya dini, kutoka kwenye dini zetu, kukataa mila na desturi mbaya, kukataa fikra mbaya na kuyatoa maisha yetu kwake Yesu. Jioni ya leo ninaomba wababa watano wenye nguvu, Imasaika, njoo tafuta kwa baba wenye nguvu watano, nikuonyeshe kinachotakiwa. Inatakiwa nguvu. Naomba watano eti. Kwani hapo ni wamama nyinyi mko hapo? Watano wa baba, mje hapa mbio. Sikiliza. Nataka nikuonyeshe. Inawezekana umekuja hapa na kweli unamhitaji Yesu, lakini unahitaji kumpataje? Inahitaji nguvu. Ili neno alikuwa rahisi kupita katikati ya ule mkutano, lilikuwa ni neno lenye nguvu kuvuka katikati ya wale watu mpaka karibu vazi la Yesu. Maelfu ya watu, ilihitajika nguvu. Mama yule hakutumia, hakwenda kiwepesi. Ilihitajika nguvu. Mwanamke yule aliyetokwa damu miaka 12 alipokuwa amekaa, Biblia inasema ya kwamba watu wengi walikuwa wamekusanyika na kundi kubwa la watu. Biblia inasema Yesu akaanza kuhubiri akitangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Ndipo yule mwanamke akazimia moyoni akasema ya kwamba ninataka tena niliguse pindo la Yesu, tena niliguse pindo la Yesu. Lakini kugusa pindo la Yesu inahitajika mamlaka, inahitajika nguvu, inahitajika nguvu kupita katikati ya watu maelfu, na wote wanahitaji kumgusa Yesu. Lakini mtu huyu anamgusa Yesu kwa imani na anatarajia kwenda kuligusa pindo la Yesu. Kuligusa pindo la Yesu kwa kazi rahisi, ilihitaji nguvu rafiki yangu, ilihitaji nguvu rafiki yangu, ilihitaji nguvu kwenda kuligusa pindo la Yesu. Ilihitaji nguvu, imeshapita wewe umeshindwa. Ilihitajika nguvu rafiki yangu kuligusa pindo la Yesu. Mama yule kulikuwa kumesonga na watu, lakini alitaka amguse Yesu. Sikiliza jioni ya leo, unataka kumgusa Yesu, fungua maisha yako, fungua moyo wako, fungua mawazo yako, fungua mawazo yako na moyo wako, uweke wazi mbele za Bwana ili Bwana aingie ndani yako afanye jambo jipya kwenye maisha yako. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako uwe wazi, fungua moyo wako kwa imani. Sikiliza nikwambie, ilihitajika nguvu. Inawezekana utaokoka leo, uliokoka jana, uliokoka juzi, lakini kuna kiambaza cha mila na desturi. Dini yako wanasema hawaokokagi. Nasema ile sio dini yako, achana dini ya kulialia. Sikiliza nikwambie jioni leo, inawezekana wamekwambia ya kwamba sisi hatuokokagi kwenye familia yetu, hakuna kuokokaga kwenye familia yetu. Biblia inasema ya kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee ili kila mwaminie asipotee. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, kumwamini Yesu kunahitaji juhudi binafsi, ni neema binafsi ya kumjua na kumwendea peke yako, sio kwa familia wala kwa ukoo. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, badilisha mawazo yako. Yule mama alipoenda akaligusa vazi la Yesu, Biblia inasema ya kwamba alipomgusa lile vazi alisikia pale pale msiba wake umeisha. Yesu anaweza kuondoa misiba, anaweza kuondoa maumivu, anaondoa mateso, anaondoa mateso, anaondoa misiba kwenye maisha yetu. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, Imani ni kuwa na uhakika tu wa jambo unalolitarajia, unalolitarajia litatokea kwako. Unatarajia nini jioni ya leo? Unatarajia nini jioni ya leo? Moyo wako unajua, mawazo yako unajua, unatarajia nini kitokee? Sikiliza nikwambie jioni ya leo, wachawi hawezi kukaa, wala uganga hawezi kukaa, mailizi hawezi kukaa, hata yao wamenunuliwa mabilioni 200 haiwezi kukaa mailizi, lazima teketee katika ardhi, katika anga, mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Upo moto unatembea, kwa sababu nayo imani ya kuhamisha milima. Milima itaondoka mahali hapa, hapatasalia mlima, mlima magonjwa, mlima mapepo, mlima magonjwa, mlima mapepo, mlima mateso hautakaa ndani yako leo. Amini tu, utauona mkono wa Bwana. Inawezekana wamefunga tumbo lako, wala uzai tena, wamefunga uchumba wako, wala ukuolewa. Unaolewa nyumba hii, unaachika, unaenda ile. Leo utasikia ya kwamba yupo Mungu anaweza. Yule mama akaligusa lile vazi. Biblia inasema alipoligusa lile vazi, baada ya kuligusa lile vazi, Biblia inasema ya kwamba pale pale akasikia chemichemi za damu yake zimekoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Unapomgusa Yesu anajua umemgusa. Mguse Yesu kwa imani jioni ya leo. Mguse Yesu kwa imani jioni ya leo. Yesu anaguswa kwa imani, aguswi kwa uzuri wa sura, aguswi kwa kuwa na fedha nyingi, aguswi kwa kuwa na mali nyingi, bali tunamgusa kwa imani. Tunamgusa kwa imani. Yesu anaguswa kwa imani. Mungu Baba anaguswa kwa imani, anaachilia rehema kwenye maisha yetu. Huwezi kumgusa Mungu kwa mali. Ingekuwa ni kwa mali, leo mimi nisingekombolewa, bali matajiri wangekombolewa. Ila ungekombolewa kwa sababu inahitaji neema, kwa sababu ni usio upendeleo, bali ni kipawa cha Mungu ambacho anaachilia. Sikiliza jioni leo, Yesu anataka uguse kwa imani, maana umeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Inua imani yako leo ukapate nafasi katika ufalme wa Mungu, upate kuwekwa huru, upate kutoka chini kwenda juu katika ulimwengu wa Bwana. Sikiliza jioni ya leo, inawezekana uko hapa na umekuja hauwezi, umekuja hujamwamini Yesu, umekuja tu una mashaka, lakini Yesu anaondoa mashaka. Inawezekana kuna mawimbi, Yesu anaondoa mawimbi. Inawezekana kuna zoruba, Yesu mtuliza zoruba. Tatulia jioni ya leo. Mama akaenda na Yesu akauliza, nani aliyenigusa? Watu wanafunzi wake akasema, Bwana, waona watu walivyo wengi na unaweza kusema ni nani aliyekugusa? Yesu akabaki ameduaa. Biblia inasema yule mama akasikia hofu moyoni, akaenda mbio akamwangukia, akasema, mimi niliyekugusa. Yesu akasema, binti, imani yako imekuponya, enenda ukaishi kwa amani, usiwe na msiba wako tena. Mwangukie Yesu leo, ili Yesu akutamkie mambo mawili: uende kwa imani ukapate uzima, ukaishi kwa amani, usiwe na msiba wako tena. Magonjwa ni msiba, kukata tamaa ni msiba, kudharauliwa ni msiba. Sikiliza nikwambie jioni leo, kuota ndoto ni msiba, kukosa kibiashara kwenda juu ni msiba, kukataliwa ni msiba, kudharauliwa ni msiba, kwenda kwa waganga ni msiba, kulogwa ni msiba. Jioni ya leo joka Yesu. Biblia inasema haikukomea hapo. Ukisoma kitabu cha Matendo cha Marko sura ya 2, wako watu wanne wakamleta mtu wa tano kwenye kitanda. Biblia inasema ilikuwa siku moja wakamkuta rafiki yao, wale watu wakamleta amepoza mwili, ameparalyze, hawezi. Wakaja bila kuangalia cha kufanya. Walipokuja katika ile nyumba Yesu alikuwepo, wenyewe wakaona pamejaa mpaka mlangoni pameziba, inawezekana na mlango umeshafungwa. Basi walichokifanya, hawakuangalia gharama ya yule mwenye nyumba, kwamba hii nyumba alijenga kwa gharama gani, amejenga kwa pesa kiasi gani, bali wenyewe waliangalia wanataka ndugu yao apone. Hiyo ilikuwa ni imani ya ajabu. Sijui walipata wapi ngazi, wakapanda juu ya dari kule. Sijui walipata wapi nyundo, haijulikani walipata wapi, lakini wanajua walipata nyundo. Wakafika juu, hawakuangalia alijenga kwa gharama za kiasi gani, alijenga kwa pesa kiasi gani hii zege, lakini wenyewe walienda kuishusha ile zege kwa nyundo na ikaangukia huko chini, na tundu lilitobolewa pale alipo Yesu. Ndipo muda punde kidogo wakamshusha. Walipoanza kushusha, Biblia inasema pale pale Yesu akaona imani ya wale watu, akasema, mwenye kupoza kijana, akamwambia imani yako Zako. Umesamehewa dhambi. Yesu amekuja kusamehe watu dhambi zao, amekuja kuondoa mateso, amekuja kushughulika na dhambi. Dhambi inatupeleka kuwa wenye mateso, dhambi imetutengenezea mazingira ya jehanamu, lakini Yesu amekuja kututengenezea mazingira ya mbinguni ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Imani ni kuwa na uhakika jioni ya leo, kuwa na uhakika ya kwamba nahitaji gari na ninaona gari mbele. Kama unaona gari, endelea kuendesha gari. Kama unaona pikipiki, endelea kuangalia pikipiki. Kama unaona ndoa yako nzuri, angalia ndoa yako nzuri. Kama unaona elimu ya watoto wako kwenda chuo kikuu, angalia elimu yako rafiki. Naona biashara yangu inaenda juu. Imani ni kuwa na uhakika wa kile unatarajia. Maana sisi hatumo miongoni mwa wale wenye imani ya kupotea, bali sisi tumo miongoni mwa wale wenye imani inayotuokoa pamoja na roho zetu. Imani yetu inatuokoa pamoja na roho zetu. Yaani baada ya maisha haya kuna maisha mengine, tutarisi uzima na tutafurahia pamoja na Bwana mbinguni. Sikiliza nikwambie, tutawimba wimbo unasema mtakatifu mtakatifu. Siku zote hatutasikia njaa, siku zote hatutakuwa wenye magonjwa, hatutakuwa tena wenye maumivu, hatutaangalia mademu wazuri, hatutaangalia maesa vijana, bali kule itakuwa ni jina moja tu, mtakatifu mtakatifu. Leo unachagua njia gani? Unachagua njia gani? Siku zile hakutakuwa na magorofa, siku zile hakutakuwa na manyumba, siku zile hakutakuwa kuna haja ya kununua kiwanja. Bwana Yesu anasema katika ile Luka 14 mstari wa kwanza, oh, mimi ninaenda kwa Baba. Sikilizeni niwaambie, ninaenda kwa Baba, ninaenda kwa Baba kuandalia makao, lakini baada ya kufika huko nitakuja niwachukue na nyie, ili mimi nilipo nanyi muwepo hapo. Sikiliza jioni ya leo, jioni ya leo, Injili ni uwezo wa Bwana uletao wokovu kwenye maisha ya mwanadamu. Ulileta wokovu kwenye maisha yangu, ulileta uzima kwa yule mama aliyetoka damu miaka 12, ulileta uzima kwa yule kijana ambaye walimbeba wakampeleka kwenye yule nyumba, wakatoboa ghorofa alipokuwa Yesu akaponywa. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, Biblia inasema katika ile Marko, ukisoma Marko 5:20 unamuona Yairo mkuu wa sinagogi. Sinagogi la mahali pale alipokuwa yeye ni mkubwa wa sinagogi, anaitwa mkuu wa sinagogi. Na alipokuwa tayari mtoto wake katika hali ya kuugua, akaenda kwa Yesu. Na alipofika kwa Yesu hakufanya kingine, alifanya kile kile, akamwangukia, akamwambia, Bwana mkubwa, naomba uje nyumbani, mtoto wangu yu katika kufa, uje umponye ugonjwa wake. Sikiliza nikwambie, Yesu hakukomea hapo, akamponya huyu mama. Lakini tunasoma mstari wa 35, pale pale Yesu akaanza kuendelea, na ghafla akatokea watu nyumbani kwa Yairo wanapiga makelele, mtoto wako amekufa, kwa nini kumsumbua bwana mkubwa? Kama unavyojua wanavyoomboleza, wengine wanaomboleza mpaka kwa kilugha, wanaomboleza wanafikiri kwamba wamefurahia, kwamba labda wanahuzunika, kumbe wengine wamefurahia, wanasema afadhali kamekufa, alikuwa analinga nako. Wengine wanasema kweli wanalia, lakini wanaomboleza uongo. Sikiliza nikwambie, wakamwambia, kwa nini unapiga makelele kumsumbua bwana mkubwa? Mtoto wako amekwisha kufa, cha kufanya ni hiki hapa, yaani wewe ungeacha tu. Yesu akamwambia Yairo, si nilikwambia ukiamini tu utauona utukufu wa Mungu? Ukisoma Mwanzo mpaka Ufunuo utakuta ukiamini utauona muujiza wa Mungu. Imani ni kuwa na uhakika wa kile unatarajia kitokee. Haijalishi kwamba una elimu kubwa, haijalishi kuna watu ambao ni mashujaa wanao nguvu, lakini inajalisha kwa imani utapokea. Utapokea kwa imani. Biblia inasema katika kitabu cha Wafalme sura ya pili mstari wa sura ya 5, Wafalme wa pili sura ya 5, ukianza mstari wa kwanza utaona. Biblia inasema kulikuwa na mtu mmoja jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu, naye alikuwa anaitwa Naaman. Pamoja alikuwa na nyota nyingi, lakini tatizo lake alikuwa na ukoma. Biblia inasema akatokea binti mmoja wa taifa la Israeli, akaenda akamwambia yule bosi wake. Huyu binti alikamatwa kutoka huko, alikuwa anakaa huko Samaria, wakamkamata kwenye vita, wakamleta akafanya kazi kwa Naaman. Naaman akabaki akienda vitani, anambaki yule mwanamke, yule binti na mke wa Naaman. Siku moja yule binti wa Naaman akamwambia yule binti aliyekamatwa mateka kutoka Israeli, akamwambia bibi wa Naaman kwamba bwana wangu angejua kule Samaria yupo nabii ambaye angeweza kumponya ugonjwa wake. Elisha alikuwa huko Samaria. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, Inawezekana umekuja umewaza sijui itakuwaje, lakini upo mkono wa Mungu wenye nguvu. Biblia inasema ndiposa yule binti akaanza kutangaza habari njema kwa bibi wa Naamani. Sikiliza nikwambie jioni leo, kama umemwamini Yesu, tangaza habari za ufalme bila kuangalia kabila wala sura. Waambie Yesu uliyempokea waweze kumjua. Ndipo pale pale wakatuma ujumbe, wakatumia mfalme wa Israeli, ujumbe ukamwendea mfalme wa Shamu, akamwandikia mfalme wa Israeli waraka utakayemfikia kwamba Naamani aje na aende kuponywa kwa Elisha aliyeko kule Samaria. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, Biblia inasema ndiposa akaenda wakamtumia aende amwombe. Pale pale waraka ulipofika kwa yule mfalme wa Israeli, nadhani alikuwa ni Gehazi. Ghafla akaambiwa barua hii, mfalme, nimekuomba nimlete kwangu Naamani, ana ukoma na aje aponywe huko. Yule mfalme akasema, je, mimi ni Mungu au niue ama niuishe? Na Elisha akaliona jambo hili kwa mfalme. Mfalme alipozarua mavazi kwa hasira, ndipo Elisha akasema, mwambie Naamani na aje kwangu, ajue kwamba yupo Mungu ambaye anastahili na anaweza kumponya ugonjwa wake. Ndipo pale pale akafunga safari, akabeba na msafara kama wanavyofanyaga tunavyoona wanaopita huku wakuu wa nchi. Vile vile Naamani alikuwa mkuu wa jeshi, na pale pale naye akapata huku nyuma vikosi vingine vikamsindikiza. Naamani akaenda akaambia aende kwa Elisha. Fika kwa Elisha nyumbani, akaenda akagonga sijui ni milango, hodi, akatoka kijakazi, amfanya kazi wa Elisha, akamwambia nenda kamwambie Naamani aende Yordani mara 7, akajichovye ndani ya maji mto Yordani mara 7. Pale pale Naamani aliposikia hilo akasema, nilifikiri atatoka mwenyewe tena aje aniwekee mikono aniponye ugonjwa wangu. Lakini je, Abana Farpari, ile mito ya kwetu Dameski, je, sio mito mizuri ningeponywa huko? Sikiliza nikwambie jioni leo, dini yako haiwezi, dini yako haiwezi, lakini Yesu anaweza. Muamini jioni ya leo, abadilishe maisha yako, abadilishe historia yako, abadilishe njia zako, abadilishe moyo wako, aweke uzima ndani yako, tena uzima wa milele. Maana Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Maana anasema katika Yohana ile 10:10, mwivi aji ili kuiba na kuchinja, bali mimi mwana wa Adamu nimekuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Sikiliza, Naamani anatakiwa kanuni, afate kanuni. Ghafla akatoka na kiburi chake sijemidari. Sikiliza nikwambie, kiburi chako cha ukabila hakiwezi kukusaidia, cheo chako hakiwezi kukusaidia, wala mali zako haziwezi kukusaidia, bali Yesu Kristo utakapomwamini jioni ya leo atakusaidia kwenye maisha yako. Sikiliza nikwambie, Naamani pamoja na cheo kikubwa na nyota nyingi, jemedari ambaye alilisaidia jeshi la mfalme wa Shamu kushinda vita vingi. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema tatizo lake ni ukoma. Inawezekana tatizo lako ni ukoma jioni ya leo la kutokuamini injili inapohubiriwa. Inawezekana tatizo lako ni ukoma leo kwenye biashara yako. Inawezekana tatizo lako ni ukoma leo, ni tumbo lako limekoma kuzaa. Inawezekana tatizo lako ni ukoma leo, ni elimu ya watoto wako. Unasoma waoni majibu, wala waoni majibu, wala wako chini daima. Tatizo lako ni ulevi na ukahaba. Tatizo lako hilo ni ukoma. Sikiliza nikwambie leo, Naamani akaambiwa aende Yordani. Ghafla akageuza msafara wa punda na kiburi chake, anarudi. Biblia inasema kijana mmoja mfanyakazi wake akamwambia, bwana wangu, je, mtu huyu angekwambia jambo kubwa kuliko hili usingelifanya? Ningelifanya. Sasa sio zaidi, bora zaidi kwenda kujichovya Yordani mara 7 ukaponywa ngozi ya mwili wako. Biblia inasema pale pale Naamani akageuza akaenda. Sasa hapa panakuwa Yordani kwa muda. Sikiliza nikwambie kilichotokea. Akaenda, alipofika ya kwanza akaangukia cha. Wakatokea wale wakina nini na wewe, tuone kama itatokea, ngoja tuone. Akaenda ya kwanza, akapanda tena ya pili, ngoja tuone kama atafanikiwa hii biashara yake aliyoanzisha ya mchicha na karanga. Akapanda tena, wale wasioamini, ngoja tuone kama wokovu wake watamaliza miezi miwili. Akachovya tena chaba, ngoja tuone, wakatoa na macho. Akapanda tena ngoja tuone kama atashinda. Mimi nakwenda kwa mganga kienyeji. Akazama tena chuba, aona kazi kukaza, kweli ataoa huyu kweli? Sijui. Akapanda. Hao hapo hao.
Wapo jirani yako na wengine wanaweza kuwa ndani yako jioni ya leo, wanakuambia hivi, leo tatizo lako inawezekana kwa Yesu kweli kuondoka. Inawezekana. Yesu Masihi wa kabila la Yuda, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu aliyeviumba vionekanavyo na visivyoonekana. Hakuna, kila kitu kiko wazi mbele zake. Hakuna kilichovaa vazi kikashindwa kuwa wazi mbele za Mungu. Mpaka viutitiri vidogo vinakaa kwenye kuku, ukifanya hivi uvione, uvione, anavijua Mungu. Hilo tatizo lako lazima uliondoe. Wakaenda ya tano, akasema ngoja tuone sasa kama itawezekana ataolewa ama ataoa, ngoja tuone. Akapanda. Wako hao wanatakaga kuamini mpaka wasadiki kama kina Tomaso, mpaka waguse pale kwenye tumbo. Ni kweli amechoma, ni kweli, ni kweli. Akaenda ya sita, akasema sijui kama itawezekana amalize kabisa, yaani kabla hajarudi kunywa pombe na sigara kidogo, sijui na kwenye ule uzinzi, sijui. Akapanda, ngoja tuone. Ilipofika ya saba, wakasema sasa ngoja tuone Mungu wao kama ana chochote ama anaweza chochote. Ndipo akaenda cha Biblia yangu inaniambia ndipo alipopanda kutoka majini, ngozi ya Naamani ikawa kama ya kitoto kichanga, ngozi yake ikarejea kama ya kitoto kichanga. Sikiliza jioni ya leo, inawezekana wamekutabiria mabaya, wamekoroga njia panda, umekula katika hirizi, umekula mavyakula ya kichawi katika njia za ndoto, walitega njia panda, wamekutega kwenye makaburi, wamekutega kwenye miti mikubwa, wamekutega kwenye vizingiti vya nyumba, walikutega kwa madirishani, walikutega kwenye vitanda vyako, walikutega kwa picha, walikutega kwa mavazi, ama walikutega kwa nywele, ama walikutega kwa mate, ama walikutega kwa mavi, ama walikutega kwa kila mkojo, walikutega kwa kila aina ya damu, walikutega. Sikiliza jioni ya leo, hakuna mtego ambao utaacha kwa wazi mbele za jina la Yesu. Kila kitu ni wazi mbele ya jina la Yesu, maana jina la Yesu ni moto, jina la Yesu ni nyundo, jina la Yesu ni moto, damu ya Yesu ni moto, na jina la Yesu ni upanga. Utapita jioni ya leo, mapepo hayawezi kukaa, wala maiti hayawezi kukaa. Wachawi ninawatangazia, hata jaribio lenu katika ulimwengu wa roho haliwezi kufanikiwa, maana yupo Simba wa kabila la Yuda na malaika Mikaeli, malaika wa vita, wanazunguka kwa viwanja hivi, wanazunguka katika anga, wanazunguka katika anga. Malaika wa uponyaji wamekwisha tega anga hili, wanasubiria mtu mmoja ambaye anasema kwamba leo namwamini aingie kwake. Sikiliza, Naamani ngozi yake ikawa kama mtoto mchanga. Jioni ya leo tamani guse Yesu. Tunamgusa Yesu kwa imani.